Toa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Anasema anakuja.
Okay, twende break fupi tukisubiri daktari afike.
Yaani hayo maabaniwe yenu hayo yatakwisha muda sio mrefu.
Sikiliza Linda, hizo ni ndoto za mchana. Hivi kwa akili yako ndogo unafikiri unaweza kunipata kwa mara nyingine tena?
Ndio umeshapatikana babu. Alafu anaota ndoto ni wewe, sio mimi babu.
Nasemaje? Sikiliza Linda, hapa ni mahakamani. Usifikiri unaweza kula zile bla bla zako uzoe kuniletea mimi. Sahau, hapa haki lazima itatendeka tu.
Afadhali hata dokta huyu hapo kaishafika, mambo yaishi hapa vizuri.
Vipi hakimu, upo tayari? Maana nina majukumu mengi sana ofisini, sina muda wa kupoteza.
Unachelewa kwa.
Okay.
Hii watoto wangu wazuri, mmerudi. Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba, lakini mbona kama hamna furaha? Hawa mjafurahia safari yenu? Basi twendeni ndani nikawaandalie chakula alafu mnadisia huko kwenye safari yenu ilikuwaje, sawa eh? Twendeni watoto wangu wazuri eh?
Tangu lini? Mwenyewe nashangaa shoga yangu.
Karibu dokta.
Nashukuru sana Mheshimiwa Hakimu. Mtu wa kwanza kunipigia simu kwa siku ile alikuwa ni Bwana Jordan, na baadaye akaja akajitokeza mtu mwingine, na huyo mtu ndiye aliyelipa gharama zote za matibabu wakati mgonjwa wangu akiwa chumba cha mapumziko, na akatamka wazi wazi kwamba ujauzito ule ni wa Bwana Jordan.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Sisi wataalamu hatuna njia nyingine zaidi ya kukubali maneno yake kwa sasa, na njia pekee ya kuweza kuyathibitisha maneno yake kwamba ni ya kweli au la, basi hatuna jinsi zaidi ya kufanya kipimo cha DNA. Hii ndio itakuwa suluhisho ya yote haya. Asante mheshimiwa.
Hicho kipimo kinatakiwa kifanyike wakati gani?
Kwa teknolojia nchi hii ilivyo, hatuna ujanja zaidi ya kusubiri mtoto tu azaliwe, kwa sababu hichi kipimo cha DNA ndiyo kitachothibitisha kwamba Bwana Jordan mtoto huyu wa kwake au la. Kwa hii ndio njia pekee tunaweza kuifanya.
Kwa hiyo hakuna teknolojia yoyote ambayo inaweza ikatusaidia kufanya vipimo hapa nchini kabla mtoto kuzaliwa?
Hiyo ndiyo hali halisi, kwa sababu maana hata hizo nchi zilizoendelea huwa hawashauri kufanya njia yoyote ile, kwa sababu ni hatari kwa kiumbe kilichopo tumboni.
Aisha, hapa ndo nyumbani?
Ndio.
Karibuni. Nzuri.
Mbona huyu simjui?
Oh, labda hawa ni wale walikuwa wanaishi hapa kabla yangu. So sijajua mamake amehamia wapi. Mimi nimehamia hapa jana tu. Labda cha kufanya mpigie mamake simu atakuelekeza alipohamia. Yeah.
Sawa, asante, tunashukuru.
Ah, karibuni. Pole mtoto mzuri.
Halo?
Hello, Radhia. Madam Happy hapa anaongea, mwalimu wa Aisha.
Tumerudi kutoka safari, nimemrudisha mtoto nyumbani. Bahati mbaya tumekuta umehama.
Oh, pole sana. Uko naye hapo?
Yes, niko naye hapa.
Ah, basi nakuomba nisubirini hapo hapo. Sasa hivi nafika.
Okay. Mama anakuja. Twende tumsubirie nje.
Kwa muktadha huo, uamuzi wa mwisho utasubiria mpaka mama atakapojifungua na mtoto atakapofikia umri ambao daktari atashauri na kuona unafaa kuchukuliwa vipimo. Na wakati huo wote ifahamike kwamba mimba ya Linda ni ya Bwana Jordan. Na kwa kipindi hichi chote inampasa amhudumie Linda kwa kila kitu.
Halo.
Jeni, niko mahakamani. Tafadhali please, naomba uje mahakamani. Yaani kilichoamuliwa huko ndani, kiukweli sidhani kama nitaweza kukaa na Jordan peke yetu wawili tu. Njoo nakuomba, yaani nadhani nitamng'ata kwa hasira nilizonazo.
Kwani imekuwaje? Na mahakama imeamua nini?
Jeni, wewe njoo tu. Yaani kiukweli kwa hali nilionayo sasa hivi, natamani hata utokee muujiza nipae nifike mbali. Nakuomba njoo, usichelewe.
Halo?
Sasa Mheshimiwa Hakimu, kwa nini wakati tunasubiri hichi kipimo cha DNA, huyu Linda angeendelea kujihudumia mwenyewe pindi itapojulikana kama ni mtoto wa kwangu, basi niweze kuzilipa gharama zote.
Kwa sababu mama hana ajira na amekutaja wewe kama ni baba, hivyo tutachukulia hivyo mpaka pale vipimo vitakavyosema vinginevyo. Kwa hivyo uamuzi ni huo, na isitafsirike kwamba Linda ana uhalali wa kwenda kuishi kwa Bwana Jordan. Isipokuwa tu Bwana Jordan utalazimika kumhudumia Linda kwa kila hitaji lake mpaka pale mwisho atakapojifungua.
Vipi mahakama imeamuaje huko?
Jeni, yani wewe acha. Sijui hata nikueleze vipi. Kiukweli najiona kama nipo kwenye mkutano. Yaani kwa asilimia zote sijioni kama nipo kwenye mahusiano Jeni. Yaani sio kwa kuchanganywa huku ndugu yangu.
Sawa, lakini nataka kujua nini ambacho mahakama kimeamua haswa.
Wewe acha tu. Acha tu Jeni. Naomba tutaongea nyumbani.
Jeni, ni wewe unafanya nini hapa? Na huyu ni nani?
Huyu ni mfanyakazi wangu ndani, vipi kwani mnajuana?
Huyu ni mke wangu kabisa. Isitoshe ni mama watoto wangu wawili. Nashangaa kusikia kwamba Jeni, wewe ni mfanyakazi wa ndani.
Unataka nifanye nini? Wakati uliamua kuondoka kwa udhalilishaji kwangu.
Haikuwa lengo langu. Nilifanya kila njia kuhakikisha mke wangu unaweza kubadilika, ila wewe haukutaka. Sasa unadhani kuwa katika hali kama hii na ungelichukua maamuzi ya busara kwenda kwa wazazi, kipi kingekuwa bora?
Ningeenda kwa wazazi kufanya nini? Wakati wewe uliamua kuondoka na kunitenganisha na watoto wangu.
Mimi sikuwa na nia kukuacha mke wangu. Nilifanya yale yote ili uweze tu kukiri makosa yako, uweze kuniomba msamaha, maisha yaendelee. Lakini mwenzangu, cha kushangaza wewe ukaendelea na msimamo wako. Sasa kuthibitisha mimi ni mkweli na jinsi gani nakuhitaji mke wangu, nilihangaika kote ili kukutafuta, lakini sikukuona, na nikafika hadi kwa mama yako, akanambia kwamba ningelifanya nini tena.
Kwa wazazi nikafanya nini? Wakati wewe uliamua kuondoka kunidhalilisha mimi. Na haya ndio maisha yangu niliyochagua. Hebu niache.
Ni kweli kwa upande mmoja nina makosa, nakiri hilo, lakini tulikuwa na nafasi bado ya kuweza kukaa kama familia, kuweza kulitatua hili. Ukimya wako umewafanya watoto wetu waamini kabisa kwamba yote yaliyotokea umefanya makusudi. Nakuomba tafadhali, hebu tulitatue hili ili watoto wetu wasikae wakakuhukumu wewe kuona kwamba alizaliwa na mama asiyestahili, mama asiyewapenda.
Kati ya mimi na wao, ni nani aliyeamua kumkataa mwenzie? Abigail, hebu tuondoke.
Haupaswi kuwa na hasira kiasi hicho. Hebu tulia kwanza tuweze kulimaliza hili. Ha?
Yaani unajua haya kwangu ni mageni kabisa. Dokta, kwani ilikuwaje mpaka mkaachana? Maanake nashangaa umemuona unamshangaa, alafu kila mtu anamlaumu mwenzake.
Ni story ndefu sana.
Kwa kweli hata mimi nashangaa kuona mke wangu kwa mazingira kama haya na kusikia kuwa anafanya kazi za ndani. Anyway, tuachane nayo tena. Maisha ndivyo yalivyo. Muda mwingine anakupa kile unachokihitaji na muda mwingine yanakufanya ukose kile unachokihitaji.
Wewe tena kushadadia wenzio ya kwako amekushinda. Au umeshajisaulisha kama mimi na wewe tuna mambo ya kuongea, eh? Ah, ndio unajificha kwenye matatizo ya wengine, si ndio?
Hapana Abigaili. Mimi nilikuwa kama binadamu, maana ni sehemu ya jamii. Kwa unapoona sehemu kuna tatizo, lazima likuguse.
He? Nini kinaendelea tena? Mmeanza eh? Hmm?
Linda, sio kila kitu unachoona katika macho yako unataka kuijua. Mengine yakuhusu, yaache. Acha umbea, fanya yanayokuhusu. Abi, nisikize basi kwanza. Nisikize kwanza. Mimi nadhani huu ndio muda mwafaka kuweza kuzungumza pale kilichotokea. Maana kila nikikuangalia naona kabisa kama uamini kilichozungumziwa pale kama hakina ukweli wowote.
Jordan, I don't think there's more time to waste. Sawa? Kwa sababu mwisho wa siku hata kama mimi na wewe tukikaa tukiongea hayo, bado tu utanizuga na utanidanganya kwa sababu ya hayo yote uliyofanya.
Lakini katika utaratibu wangu mimi wa maisha yangu, huwa kitu kama kina ukweli wanakiri na kuomba msamaha, lakini katika hili sio kabisa.
Kwani tatizo ni nini? Maana tunakuja barabara nzima hamuongei kitu. Nini shida haswa?
Yaani Jeni, hata sijui nikueleze nini. Hivi kwa nini wanaume wote wapo the same jamani? Kwa nini wanaume wote wamefanana?
Unaweza kuniambia labda nikakushauri kitu?
Jeni, yaani sijui hata nikueleze vipi. Yaani kila nikifikiria nasikia kichefuchefu nahisi kutapika. I'm so confused, Jenny. I am so confused. Yaani sometimes najiuliza hivi kwa nini kwanza niko hapa? Kwa sababu mwisho wa siku ninavyoendelea kukaa hapa, ninavyozidi kumuona nazidi kujitia janga la moyo.
Sikiliza Abigail. Unajua siku zote hasira ni hasara. Sasa ni wapi unapoelekea sasa hivi?
Ninapokwenda it's none of your business. Sawa? Wewe endelea kubaki hapo, kaa ukijiona kwamba wewe ni kidume cha mbegu.
Hivi ni mara ngapi nisisitiza kwamba kilichotokea pale hakina ukweli wowote? Yaani shida yako wewe humjui yule mwanamke. Yule mwanamke ana tabia za kubadilika badilika kama kinyonga. Yaani sawa sawa kwamba anakunjwa unyago anayopanga mizungu.
Umtusi, umsifie, I don't care. Yaani mimi sijali. Alafu kaa ukae ukifikiria kwamba mwisho wa siku haya ni mahusiano Jordan. Huu sio mkutano. Ukikaa kidogo mara Radhia, ukienda ukirudi mara huyo Linda. Na hao wengine mimi siwajui. Nimechoka na mambo yako.
Nitakuwa napokea mshiko wangu kila mwisho wa mwezi kama mfanyakazi wa kuajiriwa.
Mnajua nyinyi wanawake si mnachofikiriaje sisi wanaume?
Kwa nini unanifanya nijione kama vile nimekosea sana kuingia kwenye maisha yako?
Ila nilitaka kujua tu kwamba hauna hasira tena na mimi, japo tunaweza kupata wasaa tukapata kinywaji pamoja.
Lakini kuanzia hivi sasa ninavyozungumza utarudi katika ile nyumba yako wakati naendelea kupambana umiliki urudishwe.
Hivi hii ndio ile bahasha iloleta Lameck siku ile?
Ya, ndio hiyo. Vipi kwani kuna tatizo lolote?
Hapa kuna tatizo kidogo kuhusu Sandra.
Sizungumzi na wewe, kizibo cheusi.
Pole kwa hilo.
Tandi tandi. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki, mara